Hapo amezungumza na viongozi hao mubashara kabisa, na baadaye atasikia nao wananchi kauli zao ni zipi kutokana na kikao hicho cha umma kinachoendelea katika kaunti ile ya Uasin Gishu, hususan mjini Eldoret. Tafakari haya. Msichana mwenye umri wa miaka 14 anaozwa kwa lazima na kisha akiwa na umri wa miaka 15 anapata mtoto. Ila kupitia wahisani na wasamaria wema, msichana huyo aliokolewa kutoka ndoa hiyo ya lazima na kurejeshwa shuleni. Mwaka jana aliufanya mtihani wake wa KCPE na kujizolea alama 389 zilizomwezesha kujiunga na shule ya taifa ya Moi Forces Lanet iliyoko Nakuru. Simulizi hiyo ya kutia moyo inasimuliwa na mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Shadrack Miti.
Aliozwa akiwa na miaka 14, lakini miaka miwili baadaye akiwa na umri wa miaka 16 akawa mtahiniwa wa mtihani wa KCPE mwaka 2023. Na sasa binti huyu mkakamavu ni mwanafunzi katika shule ya sekondari ya taifa ya Moi Forces Lanet Nakuru.
I'm a Maasai. So I've been rescued from early marriages, early pregnancies. So those are some of the challenges I went through. I missed school for almost 2 years and having a baby at a young age that I couldn't even manage to cater for the baby.
Ni hadithi ya msichana aliyeyumbishwa safarini mwake akiwa na umri wa miaka 14, akawa mama mzazi katika umri wa miaka 15, na kisha mwaka mmoja baadaye akawa mtahiniwa wa darasa la 8 mwaka 2023.
So venye amekuja huku tuna provide everything, food, clothing, hakuna stress kabisa, kila kitu anapata kabisa.
Baada ya kujifungua mwaka 2021, mwezi Julai mwaka 2022 alirejea shuleni kupitia msaada wa wahisani waliojitolea kumsomesha na kumtunza mwanawe.
They are very good people. Yeah, so that's how they helped me. They helped me emotionally, physically. They cater for my needs. So they have really helped me very well.
Tukachukua mtoto wake, tunakaa naye, bado hajaanza kwenda shule, ako 2.5 years. So tutaendelea kukaa naye kumlea, hata after Esther ameenda shule tunaendelea kukaa naye hapa. Tunasimamia kila kitu, school fees na everything yenye anahitaji, every basic need, yeah.
Licha ya changamoto hizo, mnamo mwaka 2023 alijizolea alama 389 kwenye mtihani wa KCPE na kumwezesha kujiunga na shule ya taifa ya sekondari ya Moi Forces Lanet Nakuru.
She has managed out of tight situations, bad economic times, and also harsh cultural issues. She has managed to score 389 marks out of the possible 500.
Kwa miaka miwili amekuwa akiishi katika kituo cha kuwalea watoto cha Maisha Mapya kinachoendeshwa na Frida Mwende na Kasisi Felix Komu ambao wamejitolea kumsomesha pamoja na kumlea mtoto wake.
I really like to be a journalist. I just want to expose my community and create awareness.
Our appeal is to the government is to make sure that they come up with many rescue centers as possible in the context of taking care of our girl child. We are also asking women representatives and the legislative arm of government to come up with bills and policies which will protect our girls from early marriage.
I'm requesting government to make sure that it does not lock down the children's home, because they are providing education, they are providing homes for those homeless children.
Kituo hiki kina jumla ya watoto 19 ila ipo mipango ya kukipanua zaidi ili kiwashughulikia watoto zaidi waliookolewa kutoka kwa ndoa za lazima, mimba za utotoni na madhila mengine. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, tumalize na taarifa hii. Ndizi au matoke.